السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waalaikum salaam wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن. وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد. صدق الله العظيم.
Sadaqta Osama. Kwa leo tumkaribisha Sheikh Zaid Basheer aje atutolee kalima inshallah. Tafadhali Sheikh Zaid.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waalaikum salaam wa rahmatullah.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول جل وعلا: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. بارك الله لي ولكم بالقرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, tumemhimidi Allah, tumemtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Al-yawm yaumul jumua, ni katika siku tukufu na Utukufu wake unazidi tunapomswalia Rasulullah. Mwaonaje tukimswalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tunaanza na Suratul Balad aya ya 8, 9 na 10. Mwenyezi Mungu anatuambia, alam naj'al lahu aynain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain. Allah Al-Khaliq, Muumba, anauliza, alam naj'al lahu aynain, kwani hatukumpa huyu binadamu macho mawili, wa lisanan wa shafatain, na ulimi na midomo miwili, wa hadainahu najdain, na tukambainishia zote njia mbili, tukamwongoza zote njia mbili. Narudia ndugu zangu, alam naj'al lahu ainain, kwani hatukumpa macho mawili, walisanan wa shafatain, na ulimi na midomo miwili, wahadainahu najdain, tukambainishia njia zote mbili. Njia hii ni ya haki, njia hii ni ya kheri, njia hii ndio ambayo itakuwa ni sababu ya wewe kuingia aljanna. Na njia hii ni njia mbovu, njia mbaya, njia ya maasi. Njia hii ukiifuata itakuwa ni wewe sababu ya wewe kuingia katika naru jahannam, waliyadhu billah. Allah ametupa macho mawili, unaona yanayomridhisha Allah na unaona ambayo hayamridhishi Allah. Walisanan wa shafatain, akatupa na huu ulimi. Ya Allah, alisan, mwanadamu anakuwa na njaa, anakula chakula. Allah amejalia sehemu fulani katika ulimi, kazi ya sehemu hiyo ni ya ladha tu, kujua utamu wa vyakula. Ikawa wajua hichi ni kikali, hichi ni utungu, hichi ni utamu. Bali utakuta baadhi ya ndugu zetu hata hizi pilipili hizi azita hii 110 hii 220, ile pilipili tu akiitia mdomoni akwambia hii haifai. Ameijuaje? Na alikuwa ameishika. Kuna sehemu fulani katika ulimi Allah amejalia kuwa yajua, ya kwambia hichi chakula ni kitamu, ni uchungu, au sivyo alhabibi? Ulimi unakula, sio tu unajua ladha, ulimi huu huu unakusaidia ili uweze kumiza. Ya Allah, Allah asema wa qalilun min ibadi ya shakur, wachache mno katika waja wangu ni wenye kushukuru. Allahumma ja'alna min ashakirina lak. Halafu ulimi huu huu Allah amejalia ikawa tuweza kutamka matamshi, lugha, au sivyo Sheikh? Lilasaf, huu ulimi ambao Allah ametupa unaweza kuwa ni sababu ya wewe kuingia aljanna. Inaweza ulimi huu huu ukawa ni sababu ya wewe kuadhibiwa katika maovu, mabaya, maafa ya ulimi ni mengi, baadhi yake ambayo tutayataja Alghiba, kusengenya. Anamima, wachukua maneno wapeleka kwengine ili kutetesha watu. Alqadhfu, inatokea saa nyingine ukakuta mtu, na hapa Mwenyezi Mungu awaongoze wanasiasa wetu, yuko tayari amzungumze mtu jambo ambalo hana, au baadhi yetu yuko tayari amzungumze mwenziwe, pengine alikuwa na madhambi yashafikia, lakini aanze kumsema yule bwana alikuwa mlevi sana yule, sijui tufahamikiana. Ulimi unakuwa ni sababu ya alkadhib, uongo. Ulimi unakuwa ni sababu ya shahadatu zur. Kuna watu hulipwa ende akashuhudie mahakama, na kisa hichi kinaelezwa na Ad-Doktor Ratib An-Nabulsi hafidhahullah, asema siri kuwa na mama amefiliwa na mumewe, ana ardhi, yuko bwana ambaye ana uwezo, siku hiyo yapita ardhi ya nani? Akapewa yule mwanamke yule na mayatima, akafanya fanya, akatoa aura kwa njia ya taswiri, ardhi ikawa yake. Tofahamikiana. Yule mama siku hiyo yapita, na watu wajenga, wajenga vipi ardhi yangu? Ambiwa lete proof, hana proof ya kisawasawa. Akaenda kushtaki, wakaitwa mahakama. Yule bwana tajiri ambaye ile ardhi ashaifanyia mataswir, akaleta shahidi kotini pale mahakama ashuhudie kuwa hii ardhi yake huyu tajiri. Wakaja pale mahakama, akaletwa yule bwana. Yule kadhi akamwambia, waweza kuwapa hii ardhi ni ya nani? Akainuka kaapa, wallahi billahi tallahi, hii ardhi ni ya. Basi ule mkono haukuteremka shekhe. Mata wa huwa waqifan yakdhib, alikufa kotini shekhe, anadanganya, waambiwa mkono haukuteremka. Ni mengi ya ulimi. Halikadhalik na yako mema mengi ya ulimi huu huu. Wahadainahu najdain, ulimi huu huu kama ambavyo mwanadamu aweza kuutumia katika mambo mabaya, ulimi huu huu unaweza kuwa ni sababu ya yeye kuwa katika ahlul janna. Allahumma ij'alna minhum. Katika ibadatu lisani, mambo mema mojawapo ni as-samt, kunyamaza. Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote yule anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, falyakul khairan au liyasmut, basi atamke mema au anyamaze. Inatokea wakati kunyamaza kwako ni kheri. Umekwenda kwenye majlis, watu wazungumza mambo maovu, afadhali unyamaze ikiwa huwezi kutoka. Alkalimatu tayyiba, neno zuri. Mwenyezi Mungu asema waqulu linnasi husna, nasemeni na watu kwa wema. Waqulu linnas, ya Allah, hakusema waqulu lilmuslimin, hakusema waqulu lilmuminin, asema waqulu linnasi husna, nasemeni na watu kwa nini? Kwa wema watu. Sisi ndugu zanguni tutoka Afrika Mashariki ama tutoke, uweze kumpata mtu amevaa msalaba. Allah asema innaka la tahdi man ahbabta. Allah amwambia Mtume, wewe Muhammad.
Huwezi kumuongoza umtakaye, walakin Allah yahdi man yasha. Mtume amekaa kwenye firash, anamlingania ami yake, anamwambia ya am qul la ilaha illa Allah, ewe am, tamka tu la ilaha illa Allah. Iwe ni kalima hii mimi naweza kwenda ikawa ni huja kukutetea. Ami yake hakutamka shahadataini, anahuzunika, anakufa ami yake. Mwenyezi Mungu anamtuliza kumwambia innaka la tahdi man ahbabta, wewe Muhammad huwezi kumuongoza umtakaye, walakin Allah yahdi man yasha. Uongofu unatokamana na Allah. Tulipokuwa tumekaa kabla ya darsa, Sheikh Salim Salim atueleza kisa maarufu. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwatoka kwenda kumtembelea kijana Myahudi mgonjwa. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu yuwamsifu Mtume Muhammad kwa kumwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe una tabia adhim, tabia tukufu. Hakuna aliye na tabia tukufu duniani kama Mtume Muhammad. Anatoka Rasulullah anakwenda kumtembelea kijana wa Kiyahudi. Anafika kijana taabani, Mtume anamwambia qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Yule kijana anamwangalia babake, babake anamwambia ati' Abal Qasim, mtii. Ya Rasulullah, ya Rasulullah. Yule kijana anatamka shahadatain. Mtume watoka yuwasikia kilio, Mtume yamshukuru Allah, alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Ulimi alhabib, ulimi. Na moja katika mambo mema, na ndio itakuwa maudhui yetu ya leo. Pengine mtu atasema sasa leo toka ulipoanza bado, yani saa zote bado wewe hujafika katika maudhui. Maudhui ya leo ni dhikrullah, kumdhukuru Allah, kumtaja Allah, kumkumbuka Allah. Ya Allah, katika ibada tukufu ni as-sala, au sivyo? Unasimama, unaelekea qibla, una rukuu, una sujud, unakaa baina sijdatain, unakaa kikao cha tashahud. Yote haya Mwenyezi Mungu asema wala dhikrullahi akbar. Utukufu mkubwa katika hii sala ni kule wewe kumtaja Mwenyezi Mungu, kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Takhayal, wasimama wasemaje? Allahu akbar. Ya Allah, ushaanza kumdhukuru Mwenyezi Mungu, unaanza kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Nani aliyekufundisha? Allah. Unarukuu unasema subhana rabbiyal azim, dhikrullah. Siku hiyo Rasulullah yuwasalisha, anarukuu subhana rabbiyal azim, mara akainuka akasema samia Allahu liman hamida, akasema mtu nyuma rabbana walakal hamd mil'a samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd rabbana walakal hamd. Mtu nyuma. Ilipomalizika swala, Rasulullah anauliza man alqail, nani aliyesema? Ilivyo tabia kibinadamu, mtu akifanya makosa sote badala sikutaja, lakini kuangalia tu watu wakamtolea mato. Mtume amwambia, nimeona malaika zaidi ya 30 wote wakimbia juu Kuelekea Allah. Nani atakayefika mbele kusema leo nimesikia mara ya kwanza maneno haya? Laqad ra'aytu bid'u wa thalathina malakan, malaika shekhe wote sasa wakimbia mbele, wenda kwa Allah kumwambia leo tumesikia kauli hii. Ibada zote zina nyakati fulani. Tukianza na sala, asubhi ina wakati wake, adhuhur ina wakati wake, alasri ina wakati wake, almaghrib wal-isha. Tukija katika ibada ya haji ina siku zake, au sivyo? Illa dhikrullah. Dhikrullah ni wakati wowote, haikukalifu wakati wala juhudi. Ukitaka kwenda haji, man istataa ilayhi sabila, iwe wewe una uwezo wa kimwili, uwezo wa kimali, siha, au sivyo? Siyam, faman kana minkum maridan au ala safar, au sivyo? Ukiwa mgonjwa kwenye safari waruhusiwa kutofunga. Sala katika zile nyakati zake, huwezi wewe kuswali kwa kusimama, swali kwa kukaa, lakini ina arkan zake. Utasimama, utaelekea qibla, utarukuu, utasujud. Dhikrullah, kumdhukuru Allah, hauna wakati, hauna juhudi. Usiku mchana mdhukuru Allah. Ilivyo sahali huyu ukhti yetu ambaye ni kiumbe anaitwa mwanamke, anapokuwa katika ada yake haruhusiwi kuswali, haruhusiwi kufunga, au sivyo? Dhikrullah yaruhusiwa. Aweza kusema pale yuwapika akaleta dhikrullah. Hizi tutazieleza, lakini sasa tueleza fadhila ya dhikrullah. Dhikrullah ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu yuipenda sana habibi. Ukiwa katika shida, ukiwa katika balaa, kila mmoja wetu ashafikwa na shida kiasi ambacho kiubinadamu waona, ya Allah, vipi mimi litatatulika hili, au sivyo? Lakini wewe na mimi juu ya shida zote zilizotufika, ilikuwa unaye mtu waweza kumweleza zile shida, au sivyo? Mkeo, mwanao, sahibi yako, pengine mkashirikiana katika fikra kulitatua. Huwaje shekhi uwe katika shida ya ajabu, hakuna kiumbe waweza kumshtakia, hakuna kiumbe waweza kumfikia. Na hapa namzungumza Nabiyullah Yunus alayhi salam, qulu alayhi salam. Takhayal Nabiyullah Yunus yuamizwa, yuko kwenye tumbo la samaki, fi dhulumatin thalath. Ya Allah, wasema dhulmatu layl, giza la usiku, dhulmatu lbahr, giza la usiku, giza la bahari, wa dhulmat batni alhut, na yuko ndani sasa lile giza la ndani ya tumbo la huyo aina ya samaki. Nataka narudie shekhe, yuko pahala hawezi Kumshtakia kiumbe chini ya bahari, giza la usiku, giza la tumbo la huyo samaki alhut, apeleke mashtaka kwa nani? Huyu Allah yuko ndani pale, anasema la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Ya Allah, analeta dhikrullah. Na siku zote mtu lile jambo alilozoea, wakati wa shida, wakati wa raha, yeye hulikumbuka. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Katika dhikrullah kuna mambo mawili, kuna kuleta dhikr, kumdhukuru Allah, kumtaja, na kuna ahlu dhikr, wale wenye kumtakasa Mwenyezi Mungu, kumhimidi. Ahlu dhikr, wale watu wenye kuleta dhikri ni ahlul falah. Katika suratul Jumaa, leo hii ni siku tukufu, yaumul Jumaa. Kuzidisha utukufu wake, Mwenyezi Mungu ameteremsha sura kamili yaitwa Suratul Jumaa. Katika aya ya 10 Mwenyezi Mungu yasema, wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun, na mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi ili mpate kufanikiwa. Mdhukuruni Mwenyezi Mungu kwa wingi mpate kufanikiwa. Wataka falah, mafanikio, endelea kumdhukuru Allah. Bali katika adhan, yule muadhin anakulingania wewe, anakusemaje? Hayya ala alfalah, njooni katika mafanikio. Katika mambo, jazakallah khair, katika maumbile ya mwanadamu, mwanadamu yoyote biduni istithna, anapenda atajwe kwa uzuri. Hata akawa muovu hapendelei maovu yake yatajwe, au sivyo? Ni maumbile ya mwanadamu. Iwe mtu wewe umemsaidia, hukutaka kushukuru wala nini, mara aseme wallahi mashaallah fulani amenisaidia, wewe wasikia raha. Sasa kila anayekusifu au anayekutaja anapokuwa na cheo, basi inapendeza zaidi. Sijui tufahamikiana. Ile Salim Salim huyu tunayemjua ankwenda zake Lamu, akifika siku hiyo pengine gavana yuwazungumza, Sheikh Salim kuja lini? Allah, na imekodiwa basi. Wasikia raha ama usikii raha? Huwaje inapokuwa ni Allah ndio anayekutaja? Allah yuwasema fadhkuruni adhkurkum. Ya Allah, fadhkuruni. Yuko mmoja katika masahaba amesema maneno mazito. Ya Allah, wewe wayasikia yale maneno wasema ni kitu gani kilichompa ilhamu mpaka akasema maneno haya? Asema inni, asema yeye mwenyewe, hakika mimi a'lamu mata yadhkuruni rabbi, najua ni wakati gani ni Mungu ananitaja. Ya Allah, mimi najua. Angalia ile yaqini. Akaulizwa wa kaifa dhalik, asema indama adhkuruhu, mimi ninapomdhukuru Allah. Hamsikii Mwenyezi Mungu yasema fadhkuruni adhkurkum, nikumbukeni na mimi nitawakumbuka.
Nitajeni na mimi nitawataja, nidhukuruni na Allah. Wewe wamdhukuru kwenye ardhi, Allah fauka sab'a samawat yuwakudhukuru mbele ya malaika. Katika dunia kuna uhai au kuna watu walio hai na kuna watu ambao ni amwat. Kiubinadamu amwat ni wale waliokufa ambao wako makaburini. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam, na nakuomba usalie, asema yawezekana ukawa uko hai kumbe ukufa.
Allahu alaihi wasallam. Allahumma salli.
Wewe watembea na watu kumbe wewe maiti wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mathalu alhayy walmayyit, mfano wa yule anayemdhukuru Mola wake, mfano wa yule anayemkumbuka Mola wake, mfano wa yule anayemtaja Mola wake, mfano na yule ambaye asemdhukuru. Asema ni mfano hai, aliye hai na aliye maiti. Anayemdhukuru Allah mbele ya Allah yuko hai, asiyemdhukuru Allah ni maiti. Man alqail? Muhammadur Rasulullah. Sallu ala rasulillah. Abi Darda radhiyallahu anhu anapotajwa sahabi sema radhiyallahu anhu, asema likulli shay'in jalaa wa inna jalaa alqulubi dhikru llahi azza wa jalla. Ilipokuwa natafuta maana ili niweze kuitafsiri, nikakuta kuwa siwezi kuitafsiri watu wale. Asema likulli shay'in jalaa. Mimi hapa nilipo nimevaa kanzu safi, au sivyo? Leo ya Ijumaa, baada ya siku mbili huwaje hii kanzu nikishaivaa huwa chafu, hubidi nini? Isafishwe, ing'are. Sasa Mtume Abu Darda asema likulli shay'in jalaa, kila jambo linahitaji kisafisho. Wa jalau lqulub dhikru llahi azza wa jalla, kisafisho cha moyo ni kumdhukuru Allah. Huu moyo pia hufanya uchafu. Sasa kisafisho kinachoweza kufanya moyo ukawa msafi, ukawa unang'ara ni dhikrullah. Moyo huu, moyo tulioutaja ambao unahitaji kisafisho, unachafuka, unafanya kutu kwa mambo mawili, kwa ghafla na dhunubu. Mtu aweza kujikalia masaa hafanyi chochote, amdhukuru Mwenyezi Mungu, pengine ni off day yake kamwe. Aweza kukaa pale akaangalia TV, abadilisha machannel tu, afuata habari. Shekhe, habari. Fikiria mambo haya kama peponi shekhe. Hivi ngapi ona naona mimi nasikia kwenye CNN leo. Fikiria sema qala Allah. Mimi bwana natoka kusikia Jazira sasa mimi sasa tufanyeje watu wa kusikia Jazira? Asema huu moyo hufanya kutu na sababu yake ni mambo mawili, alghafla wa dhamb, ni kughafilika na madhambi. Wajalauhu bishaiain, mambo mawili yanasafisha moyo, yanafanya moyo unang'ara, alistighfar wa dhikr, kuleta wingi wa istighfar na kumdhukuru Allah.
Katika fadhila za kumdhukuru Allah, kwanza tumesema kuwa waweza kumdhukuru Mwenyezi Mungu wakati wowote, popote pale ulipo. Wewe watembea, uko kwenye gari, umekaa, uko nyumbani, wewe mdhukuru Allah. Sharti ni moja tu ya dhikrullah. Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Sharti ya dhikrullah, mtajeni Mwenyezi Mungu sana, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi. Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, dhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu sana, mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi. Hili ndilo sharti, mtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi. Hawa wanaofanya statistics ya mwanadamu kuzungumza, mimi na wewe, wasema mwanamume kwa siku yuwazungumza maneno akali ya 7,000, hayafiki 7,000. Sheikh Salim ndo nenda, Usama wen rayah, ruhtu almasjid majid, au sivyo? Ni zaidi ya maneno 6,000, yafika takriban 7,000. Mwanamke yuwazungumza maneno zaidi ya 8,000. Usiniulize kwa nini. Salim upo? Katika haya maneno tuchukulie kuwa wasema kweli, kwa sababu hii ni ilmu kuwa huyu mtu mwanadamu, mimi na wewe, kwa siku wanaume sasa twazungumza maneno takriban 6,800. Katika haya mangapi umemdhukuru Allah? Katika haya mangapi wewe umeweza kumdhukuru Allah? Mmoja katika masahaba aitwa Abdullah bin Busr radiyallahu anhu asema, anna rajulan qala, kuna bwana alisema, ya Rasul Allah, inna sharai alislam qad kathurat alayya faakhbirni bishay'in atashabbathu bihi. Qala la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Mtu mmoja alisema, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ibada za dini zimekuwa nyingi kwangu, hizi ibada zimekuwa nyingi mno kwangu, basi nieleze kitu ambacho nitaweza kudumu nacho. Ataka kitu ambacho ataweza kuendelea nacho. Isikie jawabu, na kabla hujaisikia jawabu kutoka kwa Rasulullah, na kuomba umsalie Rasulullah. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, ulimi wako uwe majimaji kwa kumtaja Allah. Ulimi wako ujalie uendelee kuwa rutuba, yani usio mkavu kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Yani dumisha, endelea daima, kithirisha kumtaja Allah. Ulimi wako usiwe mkavu, iwe saa zote wewe wamdhukuru Allah. Yuko bwana si mtu wa dini, hajui dini. Siku hiyo amemsikia shekhe akisema kalimatani, maneno mawili, Khafifatani ala lisan, khafif, thaqilatani fil mizani, hafifu mno katika ulimi, lakini yana uzito wa ajabu kwenye mizani. Habibatani ila Rahman, yanapendekeza mno kwa Arrahman. Man Arrahman? Allah Arrahman, mwingi wa rehma. Kuna sura kamili katika Qur'ani inaitwa Suratu Rahman, na unapoanza tu baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, yaanza kwa Arrahman, yanampendeza mno Rahman. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Huyu ni mzee hakusoma, alipoyasikia imemwathiri. Basi kila akipata mtu humwambia, umesikia maneno ya kalimatani khafifatani ala lisan, thaqilatani fi lmizan, habibatani ila rahman, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Siku hiyo amezidiwa na ugonjwa, pengine pumu ama moyo, haraka amepelekwa hospitali. Amekuja daktari ataka kumpima stethoscope ile, hawezi. Amwambia yule daktari, kalimatani khafifatani fi lisan, thaqilatani fi lmizan, habibatani ila rahman, subhanallah bihamdihi, subhan. Amwambia yule daktari kul subhan subhan. Akafa. Amekufa na maneno mawili matukufu, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Sisi hapa yule mzee, na iko tabia ya kuwafanyia istihzai wazee, au sivyo? Siku hiyo vijana wamuona mzee, na ndivyo ilivyo kisiku hizi. Zamani wazee waheshimiwa, watukuzwa, wakipita pale ambia, wewe mzee hutaki kufa? Subhanallah. Yule akaambia, bwanangu sitaki kufa, au sivyo? Wakaambia, kwa nini? Nataka uniangalie shehe, maanake nataka kuifanya kwa action. Yule mzee amekaa akafanya hivi, bismillah, asimama upo, alafu akaanza kurudi pale, alhamdulillah. Wale wakamwambia, sasa ndio ufanya nini? Ambia bado hamjafahamu, mimi sitaki kufa kwa sababu kila jambo langu ninalolifanya namdhukuru Allah. Nilipokuwa katika ujana wenu nilikuwa sijui mimi haya mambo. Nikitaka kujinyosha nasema bismillah, nikiamka nasema alhamdulillah, nikitoka nyumbani naleta dhikrullah. Sitaki kufa mimi, nataka Allah awafanye malaika wanasajili dhikrullah. Inna sharai alislam qad kathurat alayya faakhbirni bishaiin atathabbatu bihi. Qal la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Dumisha, endelea daima kukithirisha katika kumtaja Allah. Ulimi wako siwe mkavu saa zote, iwe wamdhukuru Allah. Ukiwasha gari sema bismillah, subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ondoka nalo. Kabla siku chache ndio na Salim Salim. Nishazoea kila tukionana huniambia gari natoka kwa fundi, gari napeleka kwa fundi. Ukimwona kabla siku tatu ananiambia bwana basi bwana shanua jipya. Kul Allahu akbar. Mwenyezi Mungu amuhifadhi bwana. Au sivyo, wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Neema Bali kuna msemo tumeujua hapa, tumeujua wapi? Utakuta mtu unapomshukuru, sijui tufahamikiana, mtu amfanyia jema, wamwambiaje shukran ama humwambii? Tuna tabia kasumba intiwa kwenye akili zetu, hata hujui wasema nini, wamwambia la shukra ala wajib, ama hatusemi. Ibn Uthaymin asema haifai kusema hivyo. Usimwambie mtu la shukur, kwa sababu Allah yuhibbu shakirin. Allah anawapenda nani? Wenye kushukuru. Waambie la shukr. Vipi? Wajua tu tunajifundisha hapa tu. Sasa usimwambie mtu la shukr ala wajib. Mtu akwambia shukran, mwambie jazakallah khair. Allah yuhibbu man yuhibbu shakirin. Si kila jambo ambalo wewe walisikia walitumia tu shekhe. Uko nyumbani ukiingia ingia na dhikrullah, ukitoka wenda alfajiri wenda msikitini, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Wataka kuingia chooni uko nje, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, waingia. Ukiingia msikitini waingia na dhikrullah. Na hizi zote tutakuja kuzieleza leo, tueleza fadla ya kumtaja Allah katika mambo ambayo watu watakuja kujuta mno siku ya Kiyama, iwe watu wamekaa bila ya kumdhukuru Allah, hawakuanza na bismillah, hawakumdhukuru. Watu wakianza tu wazungumza mambo ya katika mambo ya majuto, mtu ataona. Bali siku hizi astaghfirullah, astaghfirullah, sheikh, mambo ya ajabu. Vipi mwafanya nini hapa? Waste time tu hapa. Jamaa kwambia vipi jamaa, hapa waste time tu, tunapoteza wakati. Ya Allah, katika masala ya dhikrullah jiulize ndugu yangu, pale mimi ninapomdhukuru Allah, mathalan nimesema subhanallah, nimesema alhamdulillah, nimesema Allahu akbar, kuwa na yaqeen huyo unayemdhukuru, huyo unayemtaja Allah, almulku lahu, ufalme ni wa nani? Ufalme wa dunia waondoka alhabib. Qul illahumma malika almulk tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair wal amru lahu. Yule unamtaja amri zote ziko mikononi mwake, hukumu iko kwake Allah, shafaa yaumul qiyama, manufaa yoyote madhara yoyote ni huyo unayemtaja ni Allah. Ghaibu ni yake yeye Allah, ulinzi uko mikononi mwake, khazina zote unazoziona alhabib. Tulipokuwa twaja, nilikuwa nikimweleza Usama bin Zaid kisa kimetokea hospitali kwetu kabla ya mobiles kutoka. Mmoja katika wanajeshi wakubwa alitoka na Land Cruiser kwenye desert kule, mara likaja likasakama, kaja alikwenda isi ya saif, jioni gari halijaja.
Land Cruiser haijarudi. Wakajua pengine kwa sababu ni mtu ana cheo, ankwenda nalo nyumbani, kesho atarudi. Yule mke mpaka asubuhi hakujaja, apiga simu kazini kwao, jamani, mume wangu hajaja mimi. Ile vipi waulize, ikabidi pelekwa helikopta, ampatikana ankauka ndani ya gari. Habibi, mtu ana cheo, ana gari, imesakama katika desert. Kila ukimdhukuru Allah popote pale ulipo, jua Allah yuko na wewe. Ala man talabani wajadani wa man talaba ghairi lam yajidni. Siku zote ukimwomba Allah, ukamtaka Allah, jua Allah yuko na wewe. Lakini huwa na wewe unapokuwa wewe wamdhukuru. Utakumsikia mtu akwambia mimi nafa na Messi, hapa kufa. Sijui wafa na Cristiano, yeye moyo wake huu haupigi mpaka kwa Cristiano, kufa naye utakufulia mbali shekhe. La Messi wala Cristiano hatakuswalia wala hatojua kamwe kuwa ukufa wewe. Imefikia waweza kukuta ukaenda Mombasa siku hizi au East Africa, aweza kuingia mtoto kijana hapa litiwa jina nyuma la mchezaji wa mpira ambaye si Muislamu, Alhabib. Wasema Allahu Akbar, waliona lile jina naturally, huo ushaisoma ama ukisoma dhikrullah inakujalia mapenzi ya kupendwa na Allah. Tumesema unapomdhukuru Allah, Allah hukudhukuru. Kwa leo tutasimama hapa katika darsa itakayokuja, panapo majaliwa, Allah akitupa uzima na afya, tutaanza kueleza zile adhkar ambazo Mwenyezi Mungu ametufundisha na akamfundisha mtume wake atufundishe sisi kulu insha Allah. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Rahman, ya Rahim, ya Rabbal Alamin. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعلنا لك ذاكرين، لك شاكرين، لك ذاكرين، لك شاكرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Jazakallah khair.